Eneo la Loitip, kata ya Kiserian, tulikutana na watoto hawa watatu, Meshak, Fabio na Victor, wote wakitambaa kwenye mchanga licha ya jua kali. Hivi ndivyo hali imekuwa tangu walipozaliwa. Wazazi ambao wanategemea vibarua vya kila siku wameshindwa kuwatafutia huduma mwafaka za matibabu.
Sasa akishika kitu hajui kushika, anatetemeka na kichwa, hata chakula ya kukula. Akishinda mchana, saa ile jioni akipata anaanza kunini, hata ni shida kukula mpaka mtu unashikia.
Watoto yangu watatu, kwa sababu vile nimejua the same same problem. Mkubwa mwenye ako na 15 years, mwenye ako na 5 years na mwenye ako na 3 years, na tunategemea kibarua kwa kulisha hawa, na tunatoka mbali as a refugees.
Jacqueline Parsalach anasema kuna wakati alikata tamaa kuhusu wanawe na aliwahi kujiwa na wazo la kujitoa uhai.
Kama sijajikasa na Mungu, mimi singekaa hapa, ningekufa kitambo. Uko na huruma kwa sababu unatembea, si unaenda hivi alafu unaangalia watoto unahurumia. Na mimi je, mwenye anachunga chunga. Saa ile tu nikitoka hivi nakuja saa ile kila mtu amejaria. Kama sina sabuni naosha na maji. Sasa shida mingi sana na hakuna ile mtu atanisupport kupeleka hata mashule.
Familia pia inakabiliwa na changamoto nyingine ya kufukuzwa walikokuwa wakiishi baada ya mmiliki wa shamba hilo aliyekuwa amewapa hifadhi ya muda kuhama na kuuza shamba kutokana na kuongezeka kwa maji ya ziwa Baringo.
Hata ameuzwa hii nyumba ikisimama, mimi naishi tu miti wakati yoyote.
Familia hii imejaribu kutafuta msaada wa serikali kupitia afisi ya chifu lakini haijapata usaidizi wowote. Winnie Tuitoek, runinga ya K24, kaunti ya Baringo.